Iyamba Leto.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba Leto.
Ninakusalimu mpenzi mtazamaji wa Iyamba Letu TV pote pale ulipo, karibu tena kuungana nami katika makala ya Masolo ya FARDC. Ni kipindi cha Iyamba Letu TV ambacho kinaletwa na watangazaji tofauti tofauti, ila wamiliki wa kipindi ni jeshi la taifa FARDC. Sura ni zile zile ambazo umezizoea mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Leo ni siku ya Jumatatu, yani lendi tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2026. Naitwa Thompson Unji Batangalwa William nikisaidiwa na Saddam Unji upande wa kamera na Ton Kambambili upande wa ufundi, baada ya kutoka huko Point Zero alikokuwa kwenye heka heka, na pia tuko hapa Uvira tumempokea bwana Papa Solution ambaye pia ametoka huko kwenye heka heka kwenye mashamba ya vita, tumpe pole. Leo msikilizaji na mtazamaji, katika kipindi chetu hichi cha Masolo ya FARDC tumetamani kujua kuhusu habari zinazotembea kwenye mitandao ya kijamii, habari za uvumi, lugha nyingine hapa nyumbani inaitwa bihua. Habari zinavuma sana na watu wananchi wanabaki kuamini sana hizo habari kwamba M23 wanataka kuingia Uvira, M23 wanataka kukamata Kalemie, wanataka kukamata Tshopo, wanataka kukamata si province ili wajitangaze kwamba rais mstaafu Joseph Kabila anaunga mkono sana M23 na hivyo amewapa drone za kisasa kuliko zile ambazo FARDC wako nazo. Mara taarifa zinakuwa kwamba Biriba kule M23 wanakaribia kuingia. Sasa hizo habari zinakuwa zinachanganya wananchi. Taarifa nyingine ni kwamba siku ya Jumapili jana tarehe 19 ndege zisizo na rubani za waasi wa M23 zimeshambulia vijiji kadhaa huko Point Zero, Bikyaka na Tuwetuwe. Wananchi karibuni 8 wamefariki, wengine zaidi ya 20 kujeruhiwa, nyumba nyingi kuungua kwa moto. Je, FARDC hawana drone za kuzuia? Kwa nini wao tu ndo wanabaki kwenye CCLF? Lakini Uvira pia kuna habari mara kwa mara raia wananyang'anywa simu zao usiku, hakuna doria inayofanyika. Kwa kujibu maswali yote hayo moja baada ya nyingine, tuko naye Papa Solution. Ujambo na karibu tena katika kipindi chako cha kila mara.
Asante sana Bwana Thompson Unji, nimefurahi tena leo tumekutana tena kwa mara ya pili mimi na wewe hapa kumuja Uvira. Kuanzia hiyo siku ambao tuliingiaka Uvira tumefanya kipindi mimi na wewe pale Kalundu.
Bila shaka.
Leo imekuwa safari ya pili kuonana mimi na wewe.
Habari ya afya?
No, nimeshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio mwenye afya, yeye ndio mwanatupatia afya. Kama hauna afya maana yake Mungu haiko pamoja nao.
Naam. Tuanzie Papa Solution moja kwa moja kwenye kipindi chetu tukianzia kwenye hizi habari za vita huko pembeni huko Point Zero na Bikyaka jana asubuhi na mapema, drone za waasi wa M23 zimeshambulia. Hizi habari ziko namna gani na drone zenu ziko wapi? Ni za mfilme tu, ni za audio, haziko za visual?
Bon, mimi nimekushukuru sana Bwana Thompson Unji kwa ulizo ambao natoka kuniuliza. Unajua kwamba watu wanaongea sana kwenye mtandao, na ndio maana nilikuwa nasema leo tutazungumzia sana kwa maneno ambayo inahusu mtandao. Unajua réseaux sociaux ni kitu ambayo inaharibu maneno mengi sana. Kama ufanye uchunguzi utakuwa kuregretter nyuma, unasema ah, kwa nini nilifanya hiki kitu? Juu ndani ya mtandao kuna maneno mengi sana ya kusikia, kama vile hii habari unatoka kuniambia hapa, unatoka kuuliza, mimi sijui. Najua kwamba jeshi la taifa imedhibiti eneo yote kule, kwa sababu mimi sina siku ngapi ambao natoka kule Point Zero, kuanzia Tuwetuwe, Mikenge, Kipupu, kule kote ni jeshi la taifa limedhibiti. Sasa ye ule adui mwenye alikuya amepika amekamata migini kama sita, alikamata siku gani? Na jeshi letu la taifa imesimamia wapi? Ndio maana tunataka kuambia wandugu zetu mfanye angalisho sana na mtandao, kwa sababu mtandao inaweza kakutosha hapa na unaenda kwenye ungi elekea kwenda juu ya mtandao. Ifo kufanya angalisho sana Bwana Thompson. Unajua kama kwa sasa hivi adui iko nafanya kampani kwa réseaux sociaux na wanatumikisha watu sana kwenye mtandao. Unakuta akikuwa na mtu ambaye iko na collaborer naye, si tu hapa mji wa Uvira, kuna watu wengi ambao wanafanya propaganda ya rebel.
Yani anaweza katunga maneno na anabeba ile voice anasukuma kwa magrupe fulani fulani, ile magrupe no banasukuma banasukuma, kisha banakuwa na déstabiliser moral ya population. Unajua kama population yetu ya Uvira imetoka katika maneno mengi sana ilipitikana ndani ya mji wa Uvira. Uvira wakati ilikuwa na ba ndugu zetu hapa ya M23, unajua kama watu hawakuwa nafanya maactivité comme d'habitude, watu waliporewa, watu waliangamia, watu waliwawa, mafosses communes ngapi yenye tunakuta hapa ndani ya mji wa Uvira. Lakini leo wanaona jeshi la taifa, serikali imekuja, wanafurahi, wanaanza makazi zao, kila kitu imerudia sawa. Kisha leo tena mwanze kudéstabiliser batu kwa mtandao, tulisikia bali sema ile kabisa, ndio sisi hatutaki watu waifuatilie, kwa sababu hii maneno yote ambayo iko nasemekana ni ya uongo.
Hivi kwa leo kuna habari gani kabisa yenye na circule sana yenye nyinyi jeshi mumeipata na ambao mnapenda kusensibiliser population kwa chana?
Bo, habari zaidi ni ya ngambo ya huku, ngambo ya Runingu njo ambao inatia population banakuwa palpite, population bamwa banakuwa naogopa, bamwa banakuwa na safiri kwenda Kalemie. Enye tunaweza kawaambia kama vile jeshi la taifa, kwa sababu najua mimi nilikuja hapa kutumika kazi ya sensibilisation. Kiongozi yangu direct Lieutenant Bwirigen, yeye anaangalia eneo ya kule koti kuanzia Fizi T.0 na mwenzangu Machozi ya Simba na Msalimu kwenye iko naye pia anatumika Baraka Fizi. Kama tulikuja hapa ni jua kuambia population basikuwe na boga. Sisi ni wapasha habari ya kijeshi, tuko pale enye wa viongozi wanapanga na sisi tunakuwa kubambia pia. Mais hii habari iko nasemekana, oh, Runingu adui aishasogea Biliba, oh, adui anaso, ile ni habari ya bongo. Ni kweli adui alirenforcer, ila hatuwezi sema bongo, bana renforcer mavifaa yabo, lakini abayanza kwa sababu bo abakurespecter accord, bo bana violer accord ambao ilipitikana kule ku Marekani. Na ndio maana unaona sisi jeshi la taifa bado tungane heshimia cessez-le-feu, lakini mwenye atachokoza mwenzake basi tunaanzana, kwa sababu sisi jeshi la taifa bado tungali na heshimia cessez-le-feu. Hapo kama baheshimie mwenye ataanza mwenzake tunaanzana, bwana Thompson Unji. Ndio maana unaona wakati baliona adui iko na renforcer mavifaa, banaona vifaa inakuya kule Sangi, batu wanasikia boga, banakuwa na publier ma voice kudémoraliser batu, oh, adui iko nakuya. Ule adui atatoka direct Sangi, anakuya tu direct hapa, manake kule kunjia hakuna banaume atakutana nabo, wala watu wanazania kama sisi jeshi la taifa kunyamaza yetu kimya, hakuna kitu tunaweza kafanya. Unajua kama rais wetu Tshisekedi ametia mamwae zake mingi sana juu ya jeshi la taifa, lakini ni siri ya kijeshi, hatuwezi kasema, wala kama sisi tuko na vifaa hatuwezi kaonesha que non, sisi tuko na vifaa. Adui njoo nafanya mapropagande, anaonesha mavifaa yake, ma auto blindé, manini, lakini kunyamaza yetu haiko sema sisi kama tunanyamaza njo tunakuwa wanawake tunavala mabikwembe, yeye adui njo anakuwa mwanaume anavala suruali. Hapana.
Population iko najiuliza mara nyingi kwamba kwa nini nyinyi tu FARDC ndo mnakuwa mnabaki kwenye macessez-le-feu. Tukamate comme hii communiqué ya kiongozi wenu porte-parole Mak Hazukay ya kuhusu swala ambalo limepitikana huko Point Zero na kulahumu wahasi kutokuheshimu hiyo mikataba. Kwa nini nyinyi tu ndo mnabaki kwenye cessez-le-feu?
Kama kiongozi wetu alisema vile alisema na sheria, kwa sababu sisi jeshi ni watu ambao tunaheshimu sheria pia na mikataba. Unasikia bwana Thompson Unji? Kama walisema cessez-le-feu, tunapasha kuheshimu kwa sababu watu wa siasa wanafanya kazi yao ya siasa, sisi jeshi tunafanya kazi yetu kama wanajeshi. Wakati wanasema makubaliano kule haitoshi, tuendelee kwa mtutu. Kama yeye adui njo anaanza mtutu, na mimi tamjibia pia. Mais kama afanye chochote, kwa nini mimi jeshi la taifa na mimi nianze kumshambulia wakati sisi tunasubiri matokeo ambayo itatoka Marekani kule? Sisi bado tungali ku cessez-le-feu, na wale wenye biko nataka kusema que non jeshi ilishambulia M23, ile ni ongo mtupu. Hapo njo balianza kutuchokoza, njo mahabari ambao mko nasikia sikia, lakini jeshi la taifa kungambo ya Runingu bangali tu Runingu, hakuna kwenye waisha sema que non jeshi inafika Kabunambo, bangali tu Runingu, na adui iko Kabunambo, iko na kule Sangi. Sasa sijue kama kati ya mimi na adui nani njo mwenye alivioler ile maaccords ambayo tulifanya.
Na kufatana na hiyo violation ambayo adui amefanya huko Point Zero jana na Bichaka, nyinyi FARDC mnaipokea namna gani? Mnajisikiaje kusikia raia wenu wameuliwa hivi?
Bo, kwetu sisi jeshi la taifa imeleta huzuni sana kwa kuona raia walikuwa biko nafanya makazi zabo kama kawaida, Lakini kusitukia tu drone inakuja inapiga watu mbo, sisi kwetu tumeiona vibaya, inaonyesha kwamba wandugu zetu hawaheshimu maaccords na waheshimu cessez-le-feu. Alors tunasubiri bakuje washambulie jeshi la taifa, lakini ile kitendo kama inafanyika haiko sema jeshi yetu inatoka, jeshi iko pale pale na inafanya kazi kama kawaida kwa kuchunga raia na mali yake. Na tunapana pole sana kwa bale biko wa victime kwa ile maneno ambayo ilitokea jana, bwana Thompson Unji, lakini basikate tamaa kwa sababu jeshi liko pale kwa ajili yabo na jeshi iko pale juu ya kubatumikia kazi. Nadhani ile njo nitaka nijibie pana fasi ambayo
Vita hivi mtaviweza kabisa? Force aérienne ya M23 ni kama iko juu sana kuliko ya FARDC.
Bo, sisi hatuko juu ya kufanya mapublicité kwenye mtandao ya kusema kwamba sisi jeshi la taifa, sisi tuko na vifaa ya kila modèle ya hivi ya hivi. Hapana, sisi hatuwezi kafanya ile kitu, na sisi ni wanaume. Kama yeye adui anaona kama yeye ni mwanaume haya, lakini jinsi yeko nasema atakamata six province, hakuja kamata ile six province. Kama takuta wanawake njo biko na msubiri sijui, lakini gisi mimi najua jeshi la taifa ya Kongo, najua kama wakipima tu keno tunaanza moto na jeshi la taifa, nao watakuta hiyo moto ambayo biko natafuta. Lakini hatuwezi kuikala kwenye mtandao tuanze kufanya mapublicité ya kuonesha mavifaa yetu ambayo tuko nayo. Hapana, sisi jeshi la taifa tuko vile, sisi tunanyamaza tu kimya, tunasubiri tu mikataba ambayo balisaini kule na maaccords na tunaheshimu cessez-le-feu. Kama oda nyingine itakuja, haya, tuko tayari sisi jeshi la taifa. Hatungikuwa tayari eske adui hangiingia Runingu anakuja Uvira, hangishuka huku kwenye iko huku juu kotea ya kule kupita mamitamba, sangishuka hapa Uvira. Kwa nini ayashuka? Kwa nini abayakamata Point Zéro na kwa mlima na kule Vikenge? Joko pale na anajua nguvu ya jeshi ya taifa.
Iyamba Leto.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba Leto.
Papa Solution, kunakuwa hii hali ya simu zinakuwa zinaibiwa sana Uvira usiku, population inakuwa inalalamika, wananyang'anywa simu. Hakuna patrouille yenye mko mnafanya?
Bo, pale nimejibia kama vile mpasha habari ya kijeshi, lakini hapa kuna wapasha habari ya kijeshi pia biko ba 33e région militaire, tuko na kamanda Sylvain. Usalama ya hapa tayari wa viongozi walipanga kila kitu. Ukitembea busiku, bwana Thompson, utakuta wandugu zetu wa polisi wanafanya kazi, na tuko na polisi militaire biko kwenye mafasi ambao wanabapanga kwa kufanya kazi kila kona biko. Bo, unajua kama kumuji ya Uvira silaha ziko nyingi sana, na silaha ziko nyingi, ziko non contrôlées. Njo maana balisema il faut wazalendo bakuwe na maalama fulani. Wakati usiku nakutanana na mzalendo, ukiona ile alama unajua huyu ni wa kikundi ya mtu fulani, huyu ni wa kikundi ya mtu fulani. Lakini kuna idadi ya wengi utakuta hawana ile maalama. Naona kiongozi wa wazalendo alikuya hapa, notable yetu Bitakwira, muliona gisi alikuya, walipatia wazalendo maalama ambao biko na vala, ukiona unajua huyu ni kikundi ya mtu fulani. Lakini kuna wale bado abayaenda kukamata ile maalama ya kuonesha kama mimi ni mzalendo wa mtu fulani. Njo maana mko naona usiku kuko maconfusion, kwa sababu ukiangalia mengi busiku kunaona hii macombat yenye iko hii yetu ya jeshi la taifa njo ziko natembea tembea busiku. Wakati batanyang'anya mtu simu, bakiona anavala combat, batasema tu ni mwanajeshi, mais abatayua kuidentifier ile combat anavala kama hii yangu mimi, batakwambia tu alivala tenue ya tache tache, lakini tache tache ziko tofauti. Ukiangalia hii mimi navala na wandugu zetu, kuna utofauti ya combat.
Hapo hapo tukienda kwenye combat, katika nchi zingine kunakuwa tofauti sana ya nguo za kijeshi, na tunaona hata kwa FARDC muko na tenue nyingi. Hiyo ambayo unavaa ni tofauti na yenyewe utavaa kesho, tofauti na ingine na ingine na ingine. Na mara nyingi mu manchi zingine kama vile Tanzania, Msumbiji, huko wananchi wanakuwa wanajua, Papa Solution amevaa tenue fulani, ya, inawezekana wako na kilio. Au wamevaa tenue fulani hivi, kuko tuko mu opération, wamevaa tenue. Elimu gani, mafunzo gani mnapatia wananchi kuhusu tenue zenu?
Bo, maneno ya combat iko wazi, bwana Thompson Unji, naweza kukujibia pale.
Nadhani unajua hii combat ambayo sisi tumevaa ni combat ambao banapatia force terrestre, na kuna combat ingine ambao kila force biko na combat yabo. Ukienda ku force navale biko na combat yabo ambao mimi siwezi kavaa, biko na yabo combat ambao banavaa. Ukienda ku force aérienne biko na yabo combat ambao banavala. Ukiona tu huyu ni mtu ambao anatumika ku force aérienne. Ukikuya ku force terrestre njo nakuta hii combat ambao mimi navala. Ile njo utafauti. Kuko sasa ma force spéciale ambao iko kwenye jeshi, kuko mabataillon spécial enye iko kila bataillon biko na combat yabo ya kuonesha hii ni combat ya bataillon spéciale banatea jina yake, hii ni ya bataillon spéciale banatea jina yake. Njo utafauti iko na ile kwetu sisi jeshi iko mzuri, kwa sababu ukipita hata njiani unaona déjà utafauti ya kwamba tunajua huyu ni mtu fulani, huyu ni mtu fulani. Ile njo utafauti. Mais wakati tulikuwa kwa régime mengine ulikuwa nakuta force zote zinavala combat moja, lakini ku régime ya President Fatshi anarudisha ile système ilikuwaka wakati ya hayati Mobutu, kila force balikuwa na macombat yabo banavala. Ukiona huyu unaona huyu ni Faza, huyu ni 312, huyu ni 311, huyu ni béret rouge, donc huyu ni DSP. Njo wakati ya zamani ilikuwa vile, na njo ile image ambao President Felix aliturudisha nayo ya kusema kila unité bakwe na maidentité ya matenue yabo, na njo gisi maforce zinapishana vile na ma expérience ya ile maforce juu kuko bengine unakuta biko force fulani mais banafanya tu cours artillerie, bale biko tu juu ya artillerie na biko mu force fulani na biko na combat yabo ambao banavala inatofautisha abo na sisi, na ndio maana unaona hii combat force terrestre tunaivala, lakini hautakuta batu wa force aérienne banaivala, force navale banaivala, kila batu biko na combat yabo. Ukienda kuma force spéciale utakuta bavala hii combat yetu, nao biko na combat yabo banavala ya maforce spéciale. Nadhani ile njo nitaka kujibia kufatana na ile swali ambayo unatoka kuuliza.
Tunafika mwisho. Neno lako la kukazia kuhusu habari za kuma réseaux sociaux.
Enye mitaambia tu watu watie Europa nafasi, na sisi ni jeshi la taifa, mpane confiance kwa jeshi la taifa. Sisi tuko pale juu ya kuheshimu tu cessez-le-feu. Kama yeye adui ataona que atavioler maconsignes au mikataba ambao ilifanyika kule ku Marekani, akuja atushambulie. Kama atakuta sisi jeshi tutatulia juu ya kumwangalia. Haiko kila kunyamaza ndio natuma mtu anakuwa duru, hapana. Unajua kila ngoma ambayo inaliaka kumwingine haiko ya kucheza, wala kulia ya kuku, kila kulia ya kuku haioneshake kama bunakucha. Kuna mulilio ingine ya kuku inaweza kuwa ni ujumbe fulani imetokea, wataalamu wanaangalia kama hii kuna ujumbe fulani. Na ngoma yote ambayo inapiganaka inakuwaka napiga kwenye mji fulani inakuwaka na maana yake. Mtajua hii ngoma kuna ujumbe ya msiba, hii ngoma leo kuko sherehe fulani, hii ngoma inaonekana mfalme ameita watu. Na njo kama sisi jeshi haiko kunyamaza yetu, njo batu baanze kutuma mahabari kumtandao. Batu bakifata maneno ya mtandao mtakuwa déçus na mtakimbia bure, kwa sababu hii Uvira gisi adui tulimtoa hapa na adui haizi kaingia tena kamwe hapa. Hii mimi nakwambia bwana Thompson Inje, nilikuwa na we Baraka nikakwambia baada ya wiki 2 tutaingia Uvira. Nadhani watu hawakuwa na uaminifu baada ya pale balikuwa kuona tayari Uvira imegombolewa. Na ndio maana ni baasire baache maneno ya mtandao ya kusikia. Hii maréseaux sociaux kuna haribisha maéducation ya watoto, maréseaux sociaux nasema bongo. Ukifuatilia source ya ile maneno ambayo ilisemekana, hamtajua nani mwalisema. Ni ile habari tu nasikia huyu anasikia hii habari anatia voice, ule naye anabeba anasukumia anasukumia, huyu inaenda Burundi, inaenda wapi? Unakuta batu banakuwa natuliza na bakolozi ba Lubumbashi, ile iko jua kudéstabiliser moral ya population. Sisi kama jeshi la taifa, sisi hatuangaikie maneno ya réseaux sociaux. Sisi tunaangaliana tu na adui macho kwa macho. Siku yeye ataona que leo njo niliona nishambulie jeshi la taifa, basi tunaanza mais kama tunanyamaza, haiko asema tunaogopa ama tuna nguvu, hapana. Sisi hatuwezi katoa siri yetu kwenye mtandao. Sisi tunanyamaza, tunachunga tu ile maaccords itimizike. Kama bo bataona biko tayari kuile maaccords baya abo sasa bafanye yenye banaweza jisikia bwana Thompson Unji. Ile njo nitaka ambia population mkwe posé, jeshi la taifa liko pale kwa kuwatumikia na ba viongozi wametia mamoyens juu ya kusécuriser muji ya Uvira, Plaine de la Ruzizi na zone yetu ya Fizi. Vraiment batu basikuwe démoralisés.
Na tusifate habari ya mtandao. Kama mtu anakwambia maneno, muulize eske maneno ni ya kweli. Mnauliza beba banahusika na usalama, batabambia, kuliko kusikia maneno ya mtandao mnakuwa na partager, haiko mzuri.
Na mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Iyamba Lyetu TV, ni hadi hapo ndipo tumekwenda kufika mwisho wa makala na kipindi chetu cha Masolo ya FARDC. Ni kipindi cha jeshi la taifa kwenye sekta operesheni za kivita Sokola 2 kwa ajili ya kusensibiliser, kuhamasisha, kuelimisha raia kuhusu habari mbalimbali katika sekta operesheni za kivita. Na leo tulikuwa tunazungumzia kuhusu habari za mitandaoni, jinsi gani zinakwenda kuogopesha wananchi, na umekwenda kumsikia kabisa mpasha habari wa sekta operation jinsi alivyoenda kuzungumza na kwenda kutuliza mioyo ya wananchi. Hatuna la ziada. Papa Solution Ngongo Abedi, tunakushukuru kwa muda wako.
Na mimi nakushukuru pia Bwana Thompson Unji. Karibu tena, kama kuna habari fulani, sisi tuko pale juu ya kuambia wananchi maneno ambayo iko napitikana ndani ya nchi yetu ya Kongo, précisément mu Sud-Kivu.
Shukrani.
Na mimi nashukuru pia.
Namshukuru Saddam Unji kwenye upande wa kamera, ila pia bwana mitambo wetu Tony Kambambili ambaye tayari tuko naye katika studio zetu za hapa Uvira. Mimi ni Thompson Unji Batangalwa William, tukutane na wewe katika makala mengine ya The Big News na Info Minute. Kwa heri.
Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Lyetu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Lyetu DC kwa ajili yako.
Iyamba Letu.